Tatizo la ugumba huwezi ku narrow down kwa kitu kimoja, lakini tunasema inawezekana kuwa vichocheo vya mwili ama hormones ambazo zinaweza kuwa kutokea kwenye ubongo ama kwenye yale mayai, lakini pia inawezekana ile mirija ya kubeba au kupitisha mayai yakawa pia na shida au zimeziba, tunasema blockage, ama pia kuna shida kwenye kizazi, kizazi kuweza kubeba mimba ikatunga vizuri, ama kuna vimbe kwenye kizazi ambazo zinazuia pia mbegu za kiume zisiweze kufikia mbegu za kike. Lakini pia sometimes unaweza kutokea shida kuanzia kwenye uke, labda uke umebana kutokana na maumbile mtu alivyozaliwa. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu kama huyo anashindwa kabisa kupata ujauzito. Ziko kwa wanawake na wanaume ni 50-50. Tunasema asilimia 40 inatoka kwa wanawake, asilimia 40 ni kwa wanaume, lakini asilimia 10 ya hawa haijulikani. Haijulikani ni tatizo, unamfanyia kila kitu mama, unamuona yuko vizuri, baba yuko vizuri. Kwa hiyo tunasema haijulikani asilimia 10 au idiopathic, na asilimia 10 ni kote, yani mwanaume na wanawake wote wanakuwa na shida.